Mama yangu Mungu amrehemu, neno la Kiingereza aliyokuwa analijua nilo anasema waambieni kipersonal. Mkijenga tabia hii, klabu hii itakuwa haina wachimvi, haina wasengenyaji. Unaambia tulikuwepo mkutanoni hukusema. Usije ukaanzisha ligi mtaani. Ukiyafanya hayo, klabu hii wakati wote, na lile neno daima mbele nyuma mwiko itakuwa hapo. Wewe unayesema hivyo unaliishi neno hilo. Ndugu Msola, nakushukuru sana. Huko ndiko kuendesha kisasa klabu. Tumepita vipindi hapa hakuna ukaguzi, mambo vipi yanakwenda vizuri tu, si mnaona tumemfunga jamaa? Ye mnashangilia kumfunga jamaa, wao wanahomola tu. Si kuhomola Kiswahili au Kikwere, basi ndio hivyo hivyo. Lakini kuna hesabu zilizokaguliwa na wakaguzi wanaotambulika. Huo ndio uwajibikaji, hiyo ndio kwa Kiingereza ta accountability. Huo ndio uwajibikaji. Lakini mnapozitoa kwa wanachama, hiyo ndio inaitwa transparency, yani uwazi. Pawepo na uwazi na uwajibikaji katika kuendesha klabu, mnapata manufaa ya nini? Wizi unapungua, udokozi unapungua, na wasiokuwa waaminifu wanakuwa hawana nafasi kwenye hiyo klabu. Kama huna kazi, katafute kazi ya kufanya. Huwezi kugeuza klabu ndio kazi yako. Maana kuna watu wanageuza vilabu ndio mkukuta wake. Yaani mkukuta, tuna mpango kwenye serikali kunaitwa mpango wa kukuza uchumi na kupunguza umasikini. Unageuza Yanga ndio mkukuta wako. Hiyo sio poa. Hiyo sio poa. Mkishakuwa nao wengi wa namna hiyo, klabu haiendelei. Na mkishakuwa nao wengi wa namna hiyo, wanayotoa pesa zao wanawakimbia, kwa sababu wanataka pesa wakitoa ziende kwa walengwa. Lakini kama wakitoa zinakwenda kwenye mifuko na tumbo za viongozi, hiyo sio sawa.